La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, leo tukiwa katika Ramadhani ya 14 na inshallah hadithi inayofuata an Sahal bin Said radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume wa sallam qal, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, inna fil janna, hakika katika pepo, baban, kuna mlango, hakika katika pepo kuna mlango, yuqalu lahu, mlango huo unaitwa Ar-Rayyan, babu Ar-Rayyan, mlango unaitwa Ar-Rayyan. Yudkhilu minhu saimuna, mlango huo wanaingizwa ndani yake ni wale ambao wanaofunga, watu ambao wanaitwa wao ndio wenye kufunga, wana mazoea ya kufunga, wanapenda ibada ya kufunga. Yaumal qiyama, siku hiyo ya kiyama wataingizwa katika mlango huo wa pepo ambao unaitwa Rayyan. La yadkhulu minhu ahadun, mlango huo hatoingia mmoja yeyote, ghairuhum, asiyekuwa miongoni mwa wenye kufunga, asiyekuwa miongoni mwa wenye kufunga. Na siku hiyo itaitwa yuqalu, wataitwa, wataambiwa, aina saimuna, wako wapi wale watu ambao wanaofunga? Fayakumun, watasimama wenye kufunga, watasema ni sisi. Basi wataambiwa waingie. La yadkhulu minhu ahadun, hatoingia katika mlango huo isipokuwa hao wenye kufunga tu ndio wataingia. Hatoingia mmoja wao, ghairuhum, yoyote mwingine isipokuwa mwenye kufunga ndio ataingia katika mlango huo. Faidha dakhalu, na anapoingia katika mlango huo, washaingia tayari wote, aswaimuna wameingia ndani ya mlango wa Babu Rayyan. Ughliq, mlango huo utafungwa. Ughlika, mlango huo utafungwa, hautofunguliwa tena. Falam yadkhulu minhu ahadun, hatoingia mtu mwingine yote baada ya wale ambao walikuwa wanaitwa saimuna washaingia katika mlango huo. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ndugu zangu wa Kiislamu, watu ambao wanafunga fadhila zao, thawabu zao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anailipa yeye saumu ile, na baadaye anaoingiza katika mlango unaitwa Babu Rayyan, mlango wa Rayyan. Huu hautoingia mtu mwingine isipokuwa wale ambao wenye mazoea ya kufunga. Sasa ndugu yangu wa Kiislamu, wewe na mimi tunafunga mwezi huu wa Ramadhani kwa muda wa siku 29 30, na pia tuwe na mazoea ya kufunga funga nyinginezo ambazo hazipo ndani ya mwezi wa Ramadhani, zipo nje, ambazo zitakuja nyingine mbele yake kama sita Shawwal na mengineyo tutakuja kuelezeana. Basi tuwe na tabia ya kufunga funga, alau na sisi siku ya kiyama tunadiwe, aina saimuna, wako wapi wenye kufunga? Tuwe tunajiona kwamba leo na sisi tumenadiwa, kama vile mtu ambaye wako mbele za watu wengi alafu ananadiwa mbele yao kwamba yuko wapi mtu fulani, anakuja anapewa sifa kem kem. Ndugu yangu wa Kiislamu, unajionaje na wewe siku ya kiyama unaitwa aina saimuna, wako wapi wenye kufunga, ukawa ni mmoja miongoni mwa hao, ukasimama na kuingia katika mlango wa Babu Rayyan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe kuweza kuingia katika mlango huu wa Rayyan, na pia atukubalie funga zetu na ibada zetu, na pia kwa haya tunaoelezeana, basi Mwenyezi Mungu atulipe kwa yale ambayo tunakumbushana. Wafakana Allahu lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها.